Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 118, tusome mstari wake wa 17. Tusome tu mstari wa 17. Na nikawa na tafakari tu, maana katika wikendi ambayo imepita kuna watumishi wa Mungu kadhaa niliweza kuzungumza nao, kuna watu kadha wa kadha niliweza kuzungumza nao, na kuna jambo moja ambalo nilipata kutambua ambalo lilikuwa so disturbing kidogo, na nikawa naona kwamba unajua kumekuwa na wakati wa corona ambapo basi ilikuwa imeshika zaidi, ilikuwa imefanya vitu, shughuli nyingi zimefungwa, kazi, biashara na kadhalika, na ikafanya watu wengi tukawa na uoga mwanzoni, maana hatukuelewa itakuwaje, lakini Mungu tu ametuwezesha, tumesail through na tuko hai siku hii ya leo, na si kwa sababu ya nguvu zetu, ila tu ni Mungu ametuwezesha. Na nikawa na tafakari tu, maana nilipoongea na watu kadha wa kadha, na hata ukienda, you'll bear me witness kwamba ukienda kwenye mtandao wa Facebook, enda kwenye WhatsApp, nikapata kutambua kwamba kuna maafa yanatokea sasa kwa wingi sana, na si kwamba it's not anything to do with corona. Of course maafa ya corona yapo, watu ambao wanaga juu ya corona, hayo siongei juu yake, lakini kila ambacho nataka kuzingatia tu ni kwamba watu wengi wanapoteza wapendwa wao katika msimu huu, na wengine wao of course siku ile walifungulia mambo ya vilabu, utapata kwamba kuna ripoti ilikuwa inasema kwamba kulikuwa na watu 60 walikufa, waliaga dunia Kenya. 60, what 60 people hiyo weekend tu, waliporuhusu baa zifanye kazi hiyo weekend, Friday, Saturday na Sunday, hiyo weekend tu. Unaweza kujiuliza how. Naam, unapoangalia pale, wachana hao wa vileo, utapata kwamba kuna watu wanakufa, si saratani, si magonjwa mengine tu. Unapata mtu amepatwa na mshtuko wa moyo. Majuzi tumepoteza mtu mmoja ambaye basi ni Nzamba Kitonga, ambaye basi ni mmoja aliyeshiriki katika ubunifu ama utengenezaji wa katiba tulio nayo kwa sasa. Na kuna watu wengi, tusiongee juu ya huyo, lakini watu wengi tu. Na nikawa na tafakari, nikaona kwamba unajua shetani alijaribu kutuangamiza kupitia kwa ugonjwa wa corona. Na alipoona kwamba mbinu yake haijafaulu vile alivyotaka, akaamua kutumia mbinu nyingine. Ni WhatsApp group ngapi ambazo nimepata na requestiwa kuja kajijoin hii WhatsApp group kwa sababu tunashughulikia mtu, tumepoteza mpendwa wetu, si moja, si mbili, si tatu. Unaangalia unashindwa. Kwenye Facebook watu wanasema RIP zimejaa pale, rest in peace. Watu wanaaga dunia kuaga dunia. Naam, na si kwamba ni kwa sababu ya COVID, na si kwamba ni kwa sababu Nikagundua kwamba shetani alipolemewa akaamua anataka kuangamiza watu wa familia zetu. Anataka kuleta mpaka makanisani shughuli iwe tu ni kuzikana. No, tunakataa. Na ndiposa nikahisi kwamba ni vema sote kwa pamoja tuweze kukiri kifungu hiki, maana watu wanapoaga dunia hamna, si mapenzi ya Mungu. Yaani kila weekend mko mazishini, hapana. That is not the will of God. Naamini hivyo. Na ndiposa basi nikahisi tukiri mstari huu kwa pamoja tu katika sehemu yetu ya himizo hii leo. Nahisi tukiri mstari huu, kifungu hii kwa pamoja. Soma nami kitabu cha Zaburi 118 mstari wake wa 17. Biblia inasema kwamba sitakufa bali nitaishi na kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Iwapo taangamia sote, nani atakayesimulia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu? Iwapo wewe ambaye unahisi kata tamaa asubuhi ya leo kwamba utafika mahali umepitia changamoto na uishie kwenye hizo changamoto, je, nani ataishi kesho kuelezea vile ambavyo ulikuwa kwenye changamoto na Mungu akakushindania? Kwa hivyo naamini mapenzi ya Mungu ndiyo tunapitia yale tunapitia. Maana maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Kwa hivyo basi, licha ya yote ambayo unapitia, hali ambayo unapitia si ya kufisha, si ya kuangamiza, si ya kuharibu ndoa yako eti uachane na mume wako, mke wako. Hapana, si ya kukumaliza. Mungu hugeuza vyote ambavyo shetani alikuwa amekusudia vituangamize, vinatendeka kwa wema. Kwa hivyo kwako wewe ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, nataka nikujuze kwamba hali ambayo unapitia si ya kufisha. Neno la Mungu lasema sitakufa bali nitaishi. Wacha tukiri kwa pamoja, hatutakufa. Nakataa any premature death katika familia yangu, my immediate family nakataa, my extended family nakataa, familia yangu ya Biblia Husema Broadcasting hapo Hossana Macheo ninakataa.
No premature death. Hatutakufa bali tutaishi kusimulia matendo makuu ya Bwana. Wakati ambapo unakaa umepitia magumu, unasema nilala njaa, nalala njaa. Kuna siku yaja utasema nilikuwa. Itakuwa ni past tense. Kuna jamaa ambaye aliponywa wakati ambapo alikuwa hawezi ona kwenye maandiko, na akafika mahali akamwambia ilikuwa kuwaje, akawaambia kila ambacho najua ni kwamba nilikuwa kipofu. Nalikuwa kipofu na sasa ninaweza nikaona. Mengine sijui, details sielewi. Nasi pia kuna pahala ambapo Mungu anatupeleka, tutakuwa nasema hakika kila ambacho tunajua tulikuwa, lakini sasa hatuko hivyo tena. Tulikuwa hatupati watoto, sasa hivi hatujakosa watoto tena, ni mapacha tunapata tu. Tulikuwa ndoa yetu imeharibika kwa sababu ya kutopata mtoto, kwa sababu ya visababu fulani, lakini sasa Mungu ametutendea. Wakati wa corona tulipoteza kila kitu, tulifutwa kazi, tulifanyiwa hivi, mtu utakuwa unasema, utakuwa unakiri hayo, lakini sasa si kwamba nimeajiriwa, in fact nimeajiri watu. Wow, itakuwa ni ushuhuda. Kwa hivyo wewe ambao unasikia kata tamaa kwa sababu ya kufutwa kazi, kwa sababu ya kukosa chakula siku ya leo, kwa sababu ya kufurusha kwa nyumba, kwa sababu ya rent umekosa kulipa, kwa sababu ya kurudi ushago, kwa sababu umekata tamaa juu ya kukaa Nairobi, mambo yamekulemea. Kuna siku yaja utasema kwamba nilikuwa, na hautakufa, hautaisha. Wewe ambao unafikiria kujinyonga asubuhi ya leo, na hisi kuna mtu anahisi amefika mwisho, umekata tamaa, unaona kujinyonga ndio suluhisho. Acha nikwambie sio suluhisho. Sitakufa. Rudia pamoja nami mpendwa msikilizaji, rudia pamoja nami, sema sitakufa bali nitaishi na kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Rudia tena, sitakufa bali nitaishi na kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Nataka turudie mara mwisho, lakini tofauti kidogo. Sema, jamaa na marafiki zangu hawatakufa bali wataishi kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Watu wakuu na wadogo katika taifa hili hawatakufa bali wataishi kusimulia matendo makuu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, let that be your portion, kwamba hamna yote, no premature death mpaka siku ile Mungu amekusudia. Lakini vifo vya mapema, maajali za kiajabu ajabu, mamishtuko za moyo ambazo hazieleweki, visa ambavyo vinatokea usiku, mtu anaota tu mandoto za ajabu ajabu anakufa, anapata maugonjwa kupitia kwa nakemea maroho zote za kuzimu ambazo zinaleta magonjwa na kuingiza ndani ya watu wako usiku wanapolala. Ninakemea na cause jam katika anga kwamba hizo maroho nakataa network yao kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Bwana Mungu, wacha Roho Mtakatifu atamalaki, Roho Mtakatifu tawala, linda watu wako walalapo, waamkapo, watembeapo, wasimamapo, Baba, katika shughuli zao zote, kuondoka kwao na kuingia kwao kumebarikiwa. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu mkuu na una uwezo wote. Maafa yote ya kiajabu ajabu, mitego ya kishetani ninakemea yote kwa jina la Yesu Kristo. Ushindi ni wetu. We are more than conquerors in Christ Jesus. Asante Yesu, maana unaweza yote, hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mungu akutende wema kwa ajili ya muda, mpendwa msikilizaji. Mungu awe pamoja na. Make sure umeenda pale kwenye YouTube kama umebarikiwa na ujumbe huu, ili tuzidi kushare, tuzidi kusambaza ujumbe huu. Unaweza kuona mtu ambaye labda uko pale ulikuwa unahisi kata tamaa, Mungu akapate kuonekania. Na enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala. Tafuta Victor Mandala kwenye YouTube pale. Enda to YouTube, search Victor Mandala Himizo, unapata ujumbe wa leo. Na leo tutasema sitakufa bali nitaishi kusimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hivyo unaandika tu pale sitakufa bali nitaishi. Kwa hivyo basi ukiandika hivyo utapata ujumbe wa leo, na ukishaupata, either ukiandika tu Victor Mandala Himizo, chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, then kando yake kuna notification bell, click, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu ukisha subscribe itakusaidia kupata ujumbe kila wakati tunapo upload himizo lingine. Mungu akutende wema, na make sure umesubscribe, click notification bell, then share ujumbe huu, weka comment yako chini ya ujumbe huu, na Mungu akutende wema. Hakika sitakufa bali nitaishi kusimulia matendo makuu ya Bwana. Na hisi kuna mtu ambaye angependa kuokoka, yule mtu ambaye anasema Victor, mimi natamani kumrudia Mungu, natamani kuokoka, nilikuwa nafikiria kujinyonga, lakini nataka kumrudia Mungu ili akapate kunihuisha mara tena. Uko pale, rudia ombi hili pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba uniokoe, nifanye kuwa mwana wako, sitarudi nyuma tena. Liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike Kwa kitabu cha uzima milele. Asubuhi ya leo naokoka na kuamini. Amen. E Yesu uliotufilia pale msalabani, mguse huyu mpendwa, muongoze huyu dada, ndugu, Baba, hatarudi nyuma tena. Mjaze kwa Roho yako Mtakatifu, mwelekeze katika hatua zake na msimamishe imara. Connect him or her to good friends, marafiki ambao watamwelekeza katika njia za wokovu, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Na kumbuka hivi kwamba unaposikiza pale, make sure kwa wale ambao wanasikiza redio, unaweza andika sasa hivi SMS 011 008 9270. Andika tu pale ujumbe wako, sema nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo. Andika tu sasa hivi, andika jina lako kule uliko, alafu sema nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo. Nambari ya SMS ni 011 008 9270, 011 008 9270. Alafu tuma tu pale sema umeokoka ili tuzidi kuomba kwa pamoja. Na wale ambao kwenye YouTube, chini ya video hii andika tu nimeokoka leo, nimemrudia Mungu leo, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell for more ili tusemezane zaidi, alafu share ujumbe huu. God bless you. Shalom. Mungu akutende wema. Labda nikumbushe tu wewe ambaye unasikiliza pale, make sure chini ya ujumbe huu hapa chini tu ya hii video kuna neno subscribe. Click your neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell. Click your notification bell. Ni in case umeclick subscribe umeambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Kivipi? Unaandika tu pale hiyo Gmail account yako vile huwa bla bla gmail.com, then uweke password yako, confirm ni wewe. Nasema hivyo kwa sababu wakati napo upload, wakati umeclick notification bell iko hapa, itarahisisha kazi kwamba hautahitajika kwenda kwenye YouTube kusearch ndio upate ujumbe, ila tu kila ambacho utafanya wakati umesha subscribe hivyo, tutakuwa tukiupload tunakutumia kwenye Gmail account yako, nakwambia kwenye channel ya Victor Mandala kwenye YouTube ameupload ujumbe huu, sitakufa bali nitaishi, kama ujumbe wa leo. Alafu ukishaifanya hivyo inakuwekea mpaka link hapa chini. Kwa hivyo hauhitaji kwenda kusearch. Kila ambacho unafanya una click tu hiyo link kak, hiyo link inakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye YouTube penye ujumbe huo upo, na inakuwa ni rahisi kwako na kwangu kuweza kutiana moyo, au sio? Na pia ukitaka kushare ujumbe huu una share the email, Gmail hiyo unaweza forward kwa mtu ama copy tu hiyo link na utume kwa mtu moja kwa moja. Au pia kama uko kwenye YouTube already saa hii, hapa juu kuna ka link tu, una click hapo juu then una copy then una share kwa WhatsApp, kwa Facebook na kadhalika. Tuzidi kutiana moyo. Kuna watu wanapitia mambo, lakini usifikirie kuhusu kujinyonga, bali jua kwamba Mungu anakuwazia mema. Tuzidi kukiri, sitakufa bali nitaishi kusimulia matendo makuu ya Bwana, maana Bwana anatuwazia mema. Shalom, Victor Mandala hapa. Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Subscribe, click notification bell, then share, comment, like na kadhalika. God bless you. Amen.